Hallo, guten Tag oder guten Morgen kann ich auch sagen. Guten Morgen oder guten Tag, guten Abend, gute Nacht. Das ist gut. This is Rashman. Welcome back to your channel ambayo unaweza kujifunza Kijerumani kwa Kiswahili. Today we have a new lesson ambayo tunaweza kupata new lesson today. First of all, I would like to say thank you all of you who clicking subscribe to my channel. Kama wewe bado huja subscribe channel yako, basi jitahidi kusubscribe channel yako ili uweze kupata mafunzo haya ya Kijerumani kwa lugha ya Kiswahili. This is Rashman. Today we have a new video. I mean, this is the new lesson, German verbs with goes with the dative case. Ikiwa kama unafuatilia masomo yako, basi leo utaweza kuona jinsi gani unaweza kupata verbs ambazo zinaweza kwenda straight na dative case. Kama masomo ambayo yaliyopita tuliweza kusoma dative case, na leo tunaweza kupata verbs ambazo zinakwenda na dative case. We have a very common German verbs goes with the dative case. Tuna three German verbs ambazo zinaweza kukusaidia wewe jinsi gani unaweza kutumia hizi verbs kwa kuweza kwenda katika dative case. Okay, let us go straight to the point. The first verbs inaweza kusema folgen. Folgen kwa Kiingereza tunasema follow, to follow, folgen, kufuata au vipi? Folgen. Hii verb ya folgen inakwenda straight na dative case. Nini dative? Rudi katika somo lako la nyuma, utaangalia jinsi gani unavyoweza kusoma dative case. Na verb ya pili ni geben. Geben. Geben ni to give au vipi? Kwa mfano labda nampa kwa Kiswahili, kukupa ndio tunasema geben. Hii ni irregular verb ambayo inasema ich gebe, du gibst, er gibt. Kwa hiyo na maana hii ni irregular verb. Kwa hiyo this geben ni to give. Na the last ni helfen. Helfen ni to help, kumsaidia. Kwa hiyo these three German verbs ambazo zinakwenda straight na dative case tutaweza kuziona mifano yake ili ukaweza kutumia katika mazungumzo tofauti ya lugha ya Kijerumani. Straight tunakwenda na first Beispiel, the erste Beispiel. Beispiel kwa mfano, the erste Beispiel, mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza nasema sentence nasema Sie wollen mir folgen. Sie wollen mir folgen. Nini dative katika sentence yetu ya kwanza? Tunaangalia mir ni dative case. Kama unarudi katika personal pronoun ya dative case, basi unaweza ukakuta ich inakuwa ni mir. Kwa hiyo mir ni mimi manake, lakini hapa ni dative kwa sababu ya neno folgen limefuata. Kwa hiyo sie wollen mir folgen. Kwa nini tumesema mir? Kwa sababu mbele kuna verb folgen ambayo straight goes with the dative case. Kwa hiyo hapa tumesema sie wollen mir folgen. Nini maana yake sie wollen mir folgen? They want to follow me. They want to follow me. Wanataka kunifuata mimi. Wanataka kumfuata Rashman. Kwa hiyo tunasema sie wollen mir folgen. They want to follow me. Kwa hiyo ukisema sie wollen mir folgen, mir imekuja kwa sababu ya folgen. Folgen ni verb ambayo inakwenda straight na dative case. Okay, let us go to the second sentence. The second sentence inasema er möchtet ihnen geben. Er möchtet ihnen geben. Möchtet imetokana na neno verb, na verbs möchten. Tumeconjugate kwa mtu wa tatu na kuwa anapata t. Kwa hiyo imekuwa möchtet. Er möchtet ihnen, ihnen ni verb ya sie, they. Kwa hiyo ihnen ni verbs ya sie, ni dative, sorry, ni dative ya sie. Kwa hiyo ihnen imekuja ihnen kwa sababu ya verb ya geben. Kwa hiyo er möchtet ihnen geben. Hata unaweza ukatumia kwa mfano labda ich gebe dir, manake I give you, lakini hapa tunasema er möchtet ihnen geben, manake he wants to give them. He wants to give them, anataka kuwapa wao. Kwa hiyo hapa tumeona kwamba imeingia ihnen kwa sababu ya geben. Ihnen imetokana na neno sie. Kwa hiyo sie inakuwa ni ihnen, sie ya plural inakuwa ni ihnen. Kwa hiyo hapo nasema er möchtet ihnen geben, lakini vile vile Ihnen hii unaweza ukatumia kwa second person ya mtu ambaye tayari respect, ambayo tayari ni official. Kwa hiyo unaweza kusema er möchte Ihnen geben, maana anataka kukupa wewe. He wants to give you. Also unaweza ukazungumza sentence kama hii, he wants to give you. Kwa sababu gani? Ihnen unaweza ukamtumia kwa mtu second person ambaye unaweza ukaona muheshimu. Okay, sa er möchte Ihnen geben. Hii ni second sentence ambayo imetuonyesha jinsi gani verb yetu imekwenda na dative case. The third sentence inasema ich kann dir helfen. Ich kann dir helfen. I can help you. I can help you. Maybe there is somebody has a problem. Kwa hiyo unaweza kusema ich kann dir helfen. Naweza kukusaidia. Ukamuomba unaweza kusema kann ich dir helfen? That is a question sentence. Lakini hapa tunasema ich kann dir helfen. Maana yake nini? I can help you. Kwa hiyo tumeona three German verbs ambazo zinakwenda na dative case, ambazo straight ukiziweka basi wewe sentence yako unatakiwa uibadilishe katika dative case, nazo ni folgen, geben na helfen. Natumai umefaidika na somo lako la Kijerumani kutoka kwa Rashman. Soma Kijerumani na Rashman. Hili ni somo lako jingine ambalo limeweza kukusaidia kuona hizi verbs ambazo zinakwenda straight na dative case. Vielen Dank, ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Please usisahau kusubscribe channel yako ili uweze kupata new videos za kusoma Kijerumani na Rashman. This is Rashman. Thank you for watching. Bye bye.